Kaka Loti, vipi?
Poa tena.
Mambo vipi?
Fresh.
Mambo ndani ya Southern Killers, mambo yanaendaje?
Haya, nenda vizuri.
Mko vizuri kabisa.
Tuko vizuri kabisa.
Naona msimu huu umeanza kwa kusuasua kidogo, ila japokuwa ni bora kuliko msimu uliopita. Msimu uliopita ndani ya mechi 6 mlikuwa na pointi 3. Msimu huu ndani ya mechi 7 mna pointi 6. Unaweza kudhani ni kitu gani ambacho kimeongeza kitu hadi mkawa mmefanya hivyo bora zaidi ya msimu uliopita?
Mimi nadhani ni nyakati tu ambazo ngumu tunapitia na ukiangalia squad tulionayo hata mwenyewe unaona ni nzuri. Ni nyakati ngumu tu ambazo zinapitia, naamini tutakaa vizuri tu. Tutatoka katika nafasi ya chini twende ya juu ambayo ni nzuri kutokana na squad yetu ilivyo. Hilo mimi binafsi naamini, sio mimi tu na hata wachezaji wenzangu.
Loti tumemwona amepita vilabu mbalimbali. Tumeona alianzia maisha yake Mbeya, akaja ndani ya Dar es Salaam Young Africans, akatoka akaenda vilabu vingine vya ngazi ya kati, tukazungumzia club kama Singida, akaja sasa hivi huko anatumikia Southern Killers. Unadhani kuna utofauti gani kuvitumikia vilabu hivi vya ngazi ya kati pamoja na hizi za madaraja ya juu?
Nadhani ukiangalia kwa timu kubwa zile na hizi timu ndogo kwenye ufanyaji wa kazi na ukiangalia timu kubwa zile kiukweli wamewekeza sana. Hata timu ndogo na wenyewe wamewekeza, lakini tofauti na timu kubwa.
Yeah.
Timu kubwa wamewekeza sana, kwa hiyo lazima ujitoe sana. Kila siku matokeo lazima yapatikane. Sisi huku na Mungu au timu zingine tukikosa leo matokeo au leo na kesho inaweza kuwa fresh, lakini wewe mwenyewe unaona kwa timu kubwa ukikosa leo na kesho watu wanaanza kusema sisi tumewekeza sana, tunawalipa hela nyingi au hela nzuri. Lazima ufanye sana kazi sana, na hata huko timu ndogo lazima ufanye kazi, lakini utofauti lazima upo timu ndogo na timu kubwa. Kule lazima ufanye sana kazi sana sana, zaidi ya yaani sijui nisemaje, wewe mwenyewe unaelewa.
Okay. Loti, ulishawahi kupata majeruhi kuna kipindi, unadhani changamoto kubwa hasa ukipata majeruhi, jinsi ya kurudi ndani ya kikosi na kuendelea kupata ile namba yako ambayo ulikuwa unaendelea kuishika, unadhani ni hipi hasa?
Wanasemaga adui mkubwa wa wachezaji ni majeruhi. Ni kweli, mimi ndio nimeshuhudia kama mara mbili mara tatu. Yaani ukitoka kuumia kuna vitu vingi sana unapoteza sana, na hasa kitu kimoja ambacho nimekiona, ule uwezo wa kujiamini, yaani unapotea sana, hata ule uharaka unapoteza. Yaani unaweza kupewa mpira wewe unataka ufanye hichi, mwenzako kafika, kwa mpaka uje ukae sawa kidogo inachukua muda. Kwa hiyo changamoto hii ya majeruhi sio nzuri, sio kwa mchezaji kabisa.
Wewe sasa kama mchezaji, ishatokea hiyo, unatumia mbinu gani kuweza kurudi tena katika nafasi yako?
Mimi nadhani hapo kwanza lazima umsikize daktari atakavyosema. Utulivu lazima uwepo wakati unaumwa ili uweze kurudi kwa haraka. Nadhani hicho ni kitu kikubwa. Utulivu unatakiwa uwepo sana, au nidhamu wakati unaumwa lazima iwepo sana, ili uweze kurudi kwa haraka, uwe sawa na wenzako.
Loti, una mafanikio gani haswa ambayo wewe unakumbuka zaidi katika career yako ya mpira wa miguu tangu umeanza?
Mafanikio?
Yeah. Kitu ambacho unakumbuka zaidi, yaani hichi nilifanikiwa katika mpira wangu wa miguu, hichi hata kizazi changu nitakionyesha nilifanikiwa hichi na hichi.
Nadhani ni tuliache. Nadhani vitu mafanikio nadhani labda watu wenyewe wanaona tu, ilo mimi nisiweze kuliongelea sana, watu wenyewe wanaona basi.
Nadhani mchezaji gani haswa ndani ya ligi kuu kwa sasa unasema ndio mchezaji bora ndani ya ligi kuu?
Hadi sasa hivi.
Kwa sasa yani.
Wakati ligi inaendelea.
Yaani ligi inapoendelea, hata msimu uliopita, msimu huu.
Msimu huu mwalimu anafanya vizuri, striker. Mimi naangalia Mimi naangalia anafanya vizuri.
Suleiman Mwalimu. Okay.
Yule anaongoza kwa magoli.
Suleiman Mwalimu.
Ila mimi naona yule ndo anafanya vizuri kweli.
Okay. Ni mchezaji gani ndani ya ligi kuu hapo unatamani kucheza naye?
Cheza naye
Kushare pitch naye moja.
Keniali.
Keniali Mwambumba. Kwa sababu umecheza naye ndani ya Singida, umecheza naye sehemu nyingi huko.
Keniali.
Na ile pacha yenu ilikuwa ni hatari sana.
Yule ndo.
Hata timu hizi kubwa ilikuwa zikikutana na nyie walikuwa wanapata tabu sana.
Yeah.
Nadhani kilichokuwa inafanya pacha yenu ilikuwa bora sana ilikuwa ni nini hasa?
Sasa tulikuwa tumekaa muda mrefu. Tulikuwa tunajuana. Sababu hata nakumbuka siku moja tulikuwa tumemaliza ligi, Kenya alikuwa amemaliza mkataba, mimi nilikuwa nao. Nikaitwa ofisini. Kimbe akaniambia ujue timu tunaitengeneza kupitia nyinyi wawili. Kwa sababu nyinyi uwezo wenu mliokuwa nao sasa hivi na mmecheza muda mrefu, mnaweza mkaifanya timu yani iende mnavyotaka nyie. Kwa hiyo natamani sana kucheza naye.
Okay. Malengo yako msimu huu kwa ufupi kabisa, malengo yako ndani ya msimu huu wewe kama mchezaji, sio kama timu, mchezaji kama mchezaji.
Mimi napenda sana kufunga.
Unatamani kuwa top scorer msimu huu?
Hata kama sio top scorer, nifunge kuanzia goli 5.
Okay.
Kiukweli napenda sana. Kwa sababu mimi kiungo mshambuliaji. Kazi yangu kwanza ni kushambulia au kufunga. Kwa napenda sana kufunga. Kwa at least ni goli 5 kwenda mbele.
Okay.
Tuombe uzima.
Sawa, nikushukuru sana.
Asante.